Naona wamefungua darasa la chekechea.
Nasar, safi. Sheikh.
Haya baba.
Amin.
Dua leo.
Eh?
Dua.
Sheikh Albani,
Kuna dua chooni.
tupo nje ya choo maana. Hata dua kuingilia chooni ipo, lakini unasema wapi? Nje alafu unaingia.
Naam.
Fatwa hiyo. Sheikh Albani.
Naam.
Dua.
Bismillah. Al-Fatiha.
Amin. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم،
آمين.
آمين.
واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم.
آمين.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله.
سبحان
سلام.
والسلام على المرسلين والحمد لله.
Naam.
Kwanza hapa ndio sehemu ya wanaume wa kushikia uzu. Nadhani awamu zilizopita zote palikuwa hapako hivyo. Kulikuwa kuna kiti tu cha kawaida tumejengelea tofali, vigae vilikuwa havipo, mabomba hakuwepo. Awamu hii tumeamua kubadilisha sehemu ya kushikia uzu, palikuwa pale, tumetoa kule tukahamishia upande wa huku. Kwa hiyo hivi vigae vyote vilikuwa havipo, hizi seti zote kwa hakuna, bomba zote zilikuwa hazipo. Kwa hiyo awamu hii tumeamua kushughulikia eneo hili tu hapo kwa ajili ya kushikia uzu.
Na corridor ile.
Na hii ni ya kupitia kutoka kule kuingia huku.
Sawa. Sawa. Tunashukuru. Taarifa sipo. Kwa kweli mabruk Sheikh.
Inshallah.
Tunashukuru.
Sasa tumeona wakati nani
Wakati
Naam.
bila shaka umeona, sisi tunashukuru.
Inshallah.
Siku nyingine una
Mungu azidishie kila la kheri bwana.
Amin inshallah.
kwamba tumepokea kiasi fulani, ile taarifa ya kueleza kwamba ile ya maandishi kwamba tulipokea kiasi fulani, tumetumia kiasi fulani, tumebakisha shilingi ngapi.
Hatua ni nzuri. Nimekumbuka hili na vile kina mama na nyewe mwekee safi na sikanyage tope.
Sasa sijui imebakisha shilingi ngapi, wala
Ama magepo ya waziwazi haya nayo vile vile myapangie mpango
siku nyingine unaandika taarifa namna hiyo.
mpango maalum wa namna ya hapa papewe faida hapa.
Unaandika taarifa. Sawa, nashukuru sana sana.
Nimekuelewa. Kwa mfano leo hapo kwa hivi hapo.
Hii ni milioni 168,000.
Kwa hiyo makorokoro mengine sio stahili kuwepo madrasa, kuziba tunatokea kusoma. Yaani huko msikitini mnaweza mkafanya kituo kubwa sana, lakini ripoti kituo kikubwa sana.
Eneo kubwa. Jengo hili eneo linaonekana kumbe ni kubwa.
Lakini hata hivyo tunasema kwa kule bado kuna nafasi yetu. Kwa kwenye jengo lile.
Kazi kwa hapa hususan ya barabara.
Nzuri. Sasa kuanzia kufanya mchakato kusaidia.
Sasa hivi biashara kama unauza biashara ya vinywaji hususan maji, bwana, sasa hivi maji ya kuuza ni maji ya kampuni ya Coca-Cola, maji ya Dasani ambayo sasa hivi yanasimama.
Amina.
Hiyo wanasema nyumba za wapelekisi na maajenti kwenye magari ya mauzo neto shilingi 700,000 na vinginevyo 3,500,000.
Inshallah.
Wewe msikiti wa Uislamu.
Sasa.
Anza tumemaliza. Haya. Ah, katibu umeshapokea.
Mpaka eneo ile pale.
Eneo sema la
Hapo saizi hapa ambao umepaki gari.
Jamani madem.
Kwa hiyo hata hawa wanatakiwa wakae.
Hao wanatakiwa wafyeke hapa. Unaona bwana. Barabara kisheria ni hiyo kutoka hapa inapita. Na ndio inapita hapa inakwenda hivi. Unaona ikwenda hivi? Hii eneo hii ya huku sio hii.
Na ndio straight kwa hapa ndio iko sawa sawa. Basi inshallah inshallah. Sheikh Jana sauti ya nani?
Ndogo. Sema tulikuwa tumebanana, tunabanwa. Kila ukitaka kuna nini kwenda hivi.